Karibu tena mtazamaji, nafurahia sana hisia nyingi ambazo mnazituma na maswali magumu ambayo mnayauliza. Beki atakuwa akiyauliza muda usio kwa mrefu. Nije kwako Tobias, ili tuweze kuelewa endapo walinzi wa binafsi ndio watakuwa suluhu. Tuangalie yule afisa ambaye labda amepewa Zubeda amlinde, majukumu yake anapokuja kunilinda ni yepi na yanafikia kiwango gani? Na je, unadhani ile kauli ambayo inatolewa na wengi kwamba hawa viongozi wanatumia vibaya mamlaka ina mashiko, ina ukweli wowote?
Zubeda, siwezi sema kabisa kwa ukweli ya kwamba maofisa wanatumiwa vibaya, kwa sababu wakati wanakuwa deployed wanapewa assignment instructions, na hiyo assignment instruction ndio inafaa wafuate, lakini tunajua kuna wengine wanafanya kupita kiasi. Unakuta mtu amechukua sasa, badala ya kufanya kazi yake ya ulinzi, yeye anaanza kubeba kitu kama handbag na vitu kama hiyo. Na kwa hivyo inafaa wenye wanapewa kazi ya ulinzi ya watu mashuhuri, inafaa wapewe mafunzo ndio wajue kazi yao inaanzia wapi na inafikia wapi, kwa sababu kwa saa hii wengi wao wanafanya kazi kama bodyguard, lakini sio kama VIP protection officers, na hiyo ndio inaleta shida, kwa sababu ikiwa umefunzwa kazi ya VIP protection yenyewe, na kwa ukweli inafaa ujue kazi yako inaanzia wapi na inaishia wapi. Zubeda.
Na bila shaka, je, wewe binafsi basi kwa kuzingatia hayo, unaona suluhu ya kudumu itakuwa ni gani? Awali Waziri Matiang'i amesema kwamba wamewekeza, kwa sababu huwa wanapewa bajeti kama wizara ama idara ya usalama, wanapewa bajeti, wamewekeza katika teknolojia na kadhalika. Je, endapo tunawekeza katika teknolojia, bado tunahitaji idadi kubwa kiasi hiki ya maafisa wa polisi kwenda kuwalinda wale walinzi? Zungumzia hilo Tobias kabla tumsikize Enoch.
Kweli kabisa, ikiwa tumeweka pesa mingi kwa mambo ya teknolojia, haifai tuitumie maofisa wengi kwa mambo ya protection ya VIPs, kwa sababu tuseme kama nyumbani na umeweka kitu kama wall, perimeter wall, umeweka electric fence, umeweka access control, umeweka cameras, hizo inafaa ipunguze maofficers utatumia kulinda huyo VIP. Hata kwa maofisi ikiwa umeweka kitu kama access control, basi itapunguza namba ya officers utakuwa umeweka, na kwa hivyo inafaa kwa saa hii tuangalie hiyo na tuweke mambo ya teknolojia mbele, na itatusaidia kupunguza number of officers tutakuwa tuna deploy kuchunga VIPs.
Ulitaka kuchangia?
Ni ukweli vile mwenzangu amesema ya kwamba maofisa wengi ambao wamekuwa deployed, kwa mfano kwa members of parliament, wengi wachafunza mambo ya VIP protection. Wengi sana, naweza kusema 80% wachafunza mambo ya VIP protection. Kile huwa wanafanya ni kukua bodyguard. Unamwona anachukua handbag ya mama kama senate, women rep anabeba handbag. Na kusema ukweli, mambo ya VIP protection haitakani uanze kushughulika na mambo ya kubeba handbag za wamama, handbag za wakubwa, vitu kama hiyo namna hiyo. So tumekuwa na changamoto kwa upande ya parliamentary team. Nimekuwa nikawaeleza kila wakati, nikaambia kwamba wakati umefika ambapo vile mwenzangu amesema ya kwamba tungefikiria tuseme ya kwamba wa handover hii maneno ya VIP protection, wa handover kwa private security companies, lakini kabla haijafanywa namna hiyo, tukuwe na mpangilio ambayo kitu cha kwanza watu wafanyiwe uchunguzi, yani ile tunaita vetting. Kitu cha pili wapelekwe kwa mafunzo ya kutumia bunduki, kwa sababu bunduki sio chembe, bunduki sio kalamu, bunduki sio karatasi. Bunduki ni kitu ambacho umeona wale watu wako na bunduki vile wana misuse bunduki sana sana, na imekuwa changamoto katika nchi yetu ya Kenya. So kama itasemekana ya kwamba bas hii kazi itapewa makampuni za ulinzi, bas hapo itatakana ya kwamba vetting ifanywe kwa wale maofisa ambapo watakuwa wamepewa hiyo kazi na wapelekwe kwa chuo kama ya JSU ama Administration Police College Embakasi, wekuwe trained jinsi ya kutumia bunduki na wafunzwe mambo ya VIP protection, kwa sababu VIP protection huwa inachukua muda ya kitu kama wiki 3 ama mwezi mmoja. Hiyo ni ile kidogo sana.
na waelewe, then kutoka hapo tuachilie polisi, tuwaambie kwamba na waache mambo ya VIP protection ama kuchunga manyumba za wakubwa na waendelee na kazi yao ya law and order, na hii kazi ichukuliwe na walinzi wa private security.
Unajua, unanikumbusha taarifa fulani, nadhani sikumbuki tuliangazia wakati gani, ambapo ilionekana maafisa wa polisi wakiosha hata magari katika maafisi za wakubwa. Unashangaa, je, jukumu lake kweli ni kuosha magari na kubeba mabegi jinsi ambavyo unasema, au unadhani upungufu huu au tatizo hili au pengo hili limesababishwa na kwamba kweli hatufanyi hiyo risk assessment ili tujue mahitaji ya mwenye anapewa wale maafisa? Kwa sababu awali sijui nyinyi ndio wataalamu, alipoulizwa pale Waziri Matiang'i alisema kwamba hatuhitaji kukushauri kila wakati, tunafanya mabadiliko kuhusu walinzi wako, kumaanisha kwamba haujajua mahitaji yangu mimi kama mhitaji wa wale maafisa wa polisi. Je, unadhani hilo ndio limesababisha kwamba mara nyingi maafisa wanatumwa kule wanaenda kutumiwa vibaya? Tobias, kisha tuende kwa Beki.
Zubeda, kitu cha muhimu kabisa ni kuangalia ni officers ngapi mtu anahitaji, na hiyo inalingana na ile kitu tunaita threat. Kama threat iko juu, unakuwa na officers wengi kulingana na ile threat uko naye, na kama threat iko chini, maofficers wanaweza punguzwa, na nadhani hivyo ndio polisi wanafanya, kwa sababu wako na intelligence na wanaweza kujua kama threat iko juu ama iko chini, na ikiwa iko chini basi watapunguza, ikiwa iko juu wataongeza, na hivyo ndio huwa wanafanya deployment yao.
Haya, tutarudi kwa wageni muda usio mrefu. Beki, watazamaji wetu wanasemaje mitandaoni? Naona jumbe ni nyingi kweli. Wanasemaje kuambatana na swala hili?
Ni nyingi. Asante Zubeda. Kuna hilo swali ambalo tulikuwa tumeuliza. Je, kunradhi kidogo tu. Unahisi unapata ulinzi wa kutosha kutoka kwa serikali? Kuna mmoja anaitwa Andrew Longori anasema sina usalama kabisa sababu mwananchi na polisi sasa ni maadui, hivyo naomba kuwe na hafla mbalimbali za upatanisho baina ya mwananchi na polisi ili mwananchi ahisi amelindwa kikamilifu na polisi, lakini kwa sasa kuna uhasama mkubwa kati ya polisi na mwananchi. Mwingine anasema kwanza kabisa, anaitwa Eliakim Mbwana, kwanza kabisa hivyo vikosi vya usalama ndivyo vinachangia wakuu wa utovu, wanachangia kwa utovu wa usalama nchini Kenya. Raia hujilinda wenyewe tu, vikosi hivyo hukodisha silaha kwa majambazi. Hayo ni maoni ya Eliakim, na sitaendelea kuyasoma. Mwingine anasema Langat Barnaba, serikali kuhakikisha kwamba kituo cha walinda salama kimewekwa kila sehemu humu nchini, hasa maeneo ya mashinani, na maaskari wafanye kazi kama maaskari. Ni Langat Barnaba nikiwa Dikirr, Narok. Kuna jumbe zingine hapa, jumbe fupi. Mwingine anasema ikiwa ulinzi unapeanwa kulingana na mali, hata ikiwa haramu, basi serikali itajipata ikilinda mali ya ufisadi. Aitwa Ronald Omuhoi kutoka Luanda. Mwingine anasema in Kenya there is an even distribution of security apparatus where they are utilized in a skewed way to fulfill certain social, economic and political inclinations. Anaitwa Joseph kutoka Nyeri. Zubeida, sisi raia tunalindwa na Mwenyezi Mungu. Ulinzi ni kwa viongozi na sisi ndio walipa ushuru. Anaitwa Pastor Bernard Lungozo. Mwingine anasema katiba ya Kenya inasema every Kenyan is entitled to security. 257 is too much for one person. Hayo ni maoni ya wananchi, nasoma hapa. Mwingine anasema mbona marehemu Rais Nelson Mandela hakuwa na walinzi wengi kama viongozi wa Afrika wengine? Yetu ni pride na matumizi mabaya ya usalama ya mamlaka. Mwingine anasema kwani mwananchi akiwa kwa hatari hakuna lawama. Maafisa wa polisi mifano Marakwet Mashariki ambapo hakuna hali ya usalama na Pokot. Mwingine anasema nichukue, sina usalama kabisa. Kuna mmoja nadhani kwa amesoma ujumbe huyo. Mwingine anasema Joseph Ouma, mlinzi wangu ni Mungu tu.
Kuna swali ambalo tulikuwa tumeuliza, kama raia unahisi unapata ulinzi wa kutosha kutoka kwa vikosi vya usalama nchini? 62% wamesema hapana, 16% wamesema ndio, na 22% wanasema hawana uhakika. Zubeda.
Na Beki, kauli za labda kwa ufupi ufupi kuhusiana na kauli ambazo zimetolewa na mwananchi Enoch, kisha tutapata kauli zenu za kufunga.
Mimi ningesema namna hii, unajua raia wajui ya kwamba polisi wakiamua tu kuchukua leave tu ya 1 hour, hey, kitaumana ile wajawahi kuona. South Africa, Afrika Kusini kulikuwa na shida juzi na raia waliona umuhimu wa polisi kwa sababu majambazi waliingia na wakaingia kwa supermarkets, ikakuwa ni karibu siku mzima dunia imekeuka. So ningesema ya kwamba kwa sasa hivi vile kunakaa, polisi wamejaribu kiwango ambacho wangeweza kujaribu kusaidia raia na upande ile ingine tena kusaidia hawa VIP ambao wanataka kuchungwa. Wanajaribu kubalance hapo katikati. So tuwezi kuwalaumu sana tuseme ya kwamba wamechukua maafisa wengi wameweka kwa upande kwa utengo ya VIP na wameacha raia.
Naam.
Although tunaona ni ukweli, lakini hatuwezi kuwalaumu sana.
Hatuwezi kuwalaumu maafisa wa polisi.
Tunalaumu viongozi.
Aya, na gharama, unaposema tunalaumu viongozi, gharama hizi zote nani anagharamia, Tobias, za kulinda hawa VIPs na mali zao?
Yeah.
Zubeda, yenyewe polisi wanalipwa na mali ya raia. Ni ushuru raia wanalipa ndio inalipa polisi. Kwa hivyo ikiwa viongozi wanachungwa na wanachungwa na polisi, inamaanisha ya kwamba wanachungwa na mali ya raia, Zubeda.
Kweli sihitaji, nikiitisha polisi napewa leo. Eh? Hata kama sina riski yoyote, napiga tu simu nasema nataka kupewa afisa. Kuna uchunguzi ambao wote hufanywa kuthibitisha kweli kuna hatari ambayo yule kiongozi ako nayo, ambayo inabidi apewe wale walinzi.
Yenyewe Zubeda, inafaa iwe hivyo. Inafaa tufanye uchunguzi na inafaa tufanye hiyo risk assessment nilikuwa nimesema mbeleni. Na hiyo ndio inafaa itumiwe kuamua ni maofisa ngapi mtu atakuwa anapewa kuchunga yeye. Lakini hata wakati unaenda kuitisha polisi, iko form maalum unapewa, unajaza na unasema ni sababu gani unahitaji polisi. Na wakiona ni kweli unahitaji polisi, basi utaambiwa ni pesa ngapi utalipa kama we ni raia. Lakini vile tumesikia ma VIPs wengine wakiitisha wanapewa bila kulipa.
Aya, kwa kauli za mwisho mwisho za kufunga, awali Tobias alisema kwamba labda turejelee ule mjadala wa awali wa kuwapa silaha walinzi kutoka makampuni ya binafsi ili kupunguza huu mzigo ambao umetwikwa maafisa wa polisi ambao ni wachache. Je, unadhani tunafaa kurejelea huo mjadala na utakuwa ni wenye kuleta afueni?
Ubaya Kenya ni kwamba wakati tuna project mzuri kama hiyo, ni kwamba wakati tunasema ya kwamba tunataka tulete bunduki tupatie private security companies wajaribu, utapata mtu mwingine naye ametokea kando, amejipanga kivyake, anataka kutumia hawa ma private security companies kufanya nia mbaya. Na hapo ndio tunasema ya kwamba sasa hapo ndio inahitaji tukuwe na clear policies ambayo inakuza mambo ya training. Wale ambao watachaguliwa wakuwe trained properly, kwa sababu nimerudia na narudia tena na nitasema ya kwamba bunduki si kalamu, bunduki si jembe. Bunduki ni kitu ambacho inahitaji masomo, uelewe ni wakati gani nitakana utumie bunduki, na wakifuata huo mwelekeo tutakuwa kama South Africa ambayo private security companies wako na bunduki na wanatumika. Tutakuwa kama Uganda, tutakuwa kama Rwanda, na utaona ya kwamba tutapunguza maaskari ambao officers ambao wako kwa VIP, tutawatoa twende tu waende washughulike na hii maneno ya kuchunga raia.
Naam, kwa kauli yako ya mwisho Tobias, wewe binafsi unadhani suluhu ya kudumu, hata unapozungumzia swala hili la kuwapa silaha walinzi kutoka makampuni ya binafsi, je, unadhani hiyo ndio itakuwa suluhu ya kudumu au endapo kesho waziri na kitengo kizima cha usalama waseme kwamba wanawaondoa ama wanapunguza idadi ya maafisa wanaolinda VIPs ili waje kutumikia raia, itakuwa imeleta afueni, itakuwa imeleta suluhu?
Zubeda, vile nimesema hapo mbeleni, kitu ya kwanza kabisa ni kufanya kazi pamoja, watu private security companies kufanya kazi pamoja na serikali, na tukifanya hivyo tunaweza strike balance na tufanye ile kazi yenye polisi hawawezi fanya. Na nikirejelea hiyo swala ya bunduki, kitu ya kwanza kabisa kwa saa hii sheria yetu ya Kenya hairuhusu raia kutumia bunduki. Kwa hivyo ya kwanza kabisa inafaa turudi parliament na tuhakikishe ya kwamba hiyo sheria imebadilishwa, Cap 16 of Cap 16 Article 53 does not allow the arming of private guards. So ya kwanza kabisa ni kurepeal hiyo cap na kuruhusu private companies kuwa na silaha. Ya pili, inafaa serikali wajitahidi na waongeze maofisa waongeze polisi, na wakiongeza polisi na walegeshwe kwa kazi ya kuchunga raia, mi naona hiyo italete permanent solution, Zubeda.
Naam, asante sana. Amekuwa ni Tobias Sei ambaye ni mtaalamu wa masuala ya usalama na ulinzi, na vile vile tumekuwa naye Enoch Makanga ambaye ni mtaalamu wa masuala ya usalama na vile vile mwenyekiti wa muungano wa wataalamu na wamiliki wa makampuni ya binafsi ya usalama, yani PROSA. Kwa niaba yangu na Rebecca na Hebron wakiwa kule Baringo, sina la ziada. Mungu akijalia tukutane kesho na kutakia usiku mwema.
This is KTN News.